Wakati mashabiki na wadau wa soka nchini wakizani shughuli ya usajili imemalizika, klabu ya Simba imeibuka na kuwajibu kwa vitendo kwamba kazi ndio kwanza inaanza. Wekundu hao wa Msimbazi wamewatambulisha wachezaji watatu kwa mpigo kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2023 na 24. Wachezaji waliotambulishwa rasmi ni mshambuliaji wa zamani wa Azam FC Shaban Idi Chilunda, kiungo mkabaji Abdalla Hamisi Riziki pamoja na beki wa kati Hussein Kazi aliyekuwa akitumikia Geita Gold. Mshambuliaji Shaban Idi Chilunda amejiunga na Simba Sports Club kama mchezaji huru kwa mkataba wa miaka miwili. Chilunda aliyeachwa na Azam FC katika dirisha dogo Januari 23 na kukaa nje miezi 6 bila timu, Simba imeamua kumwamini na kumpa nafasi ya kuwatumikia. Ikumbukwe kuwa Shaban Idi Chilunda ni zao la Azam FC na amewahi kuitumikia timu hiyo kwa nyakati mbili tofauti kabla ya kwenda kwenye vilabu vya CD Tenerife na CD Izara vya Hispania na baadaye Moghreb Tétouan ya Morocco. Kwa upande wa beki wa kati Hussein Kazi, yeye amesajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili kuwatumikia wekundu wa Msimbazi kuanzia msimu huu wa 23-24. Beki huyo mwenye umri wa miaka 23 amewahi kucheza soka la kulipwa nchini Shelisheli katika timu ya Foresta kabla ya kujiunga na Mbeya Kwanza, Polisi Tanzania na Geita Gold. Amesajiliwa na Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kwa kusaidiana na mabeki waliopo Enoch Inonga, Kennedy Juma na mgeni Che Malone aliyesajiliwa dirisha hili kama yeye. Kadhalika, matajiri hao wa mitaa ya Msimbazi wamemtambulisha mchezaji Abdalla Hamis, na kwa mujibu wa taarifa rasmi ni kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili akiwa mchezaji huru. Kabla ya kujiunga na Simba, mchezaji Abdalla Hamis aliyewahi kuzitumikia timu za Muhoroni Youth FC, Son Sugar na Bandari FC zote za nchini Kenya pamoja na Opara United ya Botswana. Hamis Abdalla ni Mtanzania halisi alizaliwa mkoani Mara, Tanzania. Ni kijana ambaye kwa asilimia kubwa ya maisha yake ya soka amecheza nje ya nchi hususani nchini Kenya. Simba imemsajili kwa ajili ya kuziba pengo lililoachwa wazi na Jonas Mkude kwenye kiungo cha ukabaji, na kwa faida tu ya wadau wa soka ni kwamba kijana ana uwezo wa kucheza box ya pili pia ama kiungo wa kati. Kwenye historia yake ya soka amewahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Wakati huo kocha wa timu ya taifa alikuwa Mnigeria Emmanuel Amunike. Kwa sasa ana umri wa miaka 24, ana urefu wa futi 5.7 na ni kiungo shoka kweli kweli.